Na hajajua alinunuliwa gari na Zuchu. Kwani kuna mtu asijua?
Iko wapi kwanza? Iko wapi kwanza?
Gari yenyewe alipokonywa. Iko wapi? Alipelekewa gari hujaona wewe? Yaani wewe una unafiki.
Kweli na tulikuwepo
Alipewa gari,
Alipokonywa.
tunakujua.
of course.
Sawa sawa.
Itakuwa na dhambi nyingine, matumizi mabaya ya hela, najilaumu. Nikiambiwa niwekeze hapa sitaki na kuwa mjeuri. Of course.
Sawa, Mwijaku, kitu kimoja.
Okay, sawa sawa, samahani kidogo Mwijaku, kabla hujaendelea zaidi mbele, tukiachana na haya, ndugu yako Harmonize amezungumza kwenye mitandao kwamba anasema hajawahi kusaidiwa na Diamond na
Ni kweli, ni kweli. Unajua unaposema mtu kakusaidia Liki, ngoja kwa na roja, nikisema nikusaidia ni invest kwako nisidai. Huwezi kuniambia Mwambino amemsaidia Harmonize wakati Harmonize ile ni hela yake ameweka. Yaani mimi ni hela yake ambayo ndio imepelekea kufanya kupatikana pale alipo. Huwezi kuniambia eti Mwambino amemsaidia. Mwambino amemsaidia kwenye kitu gani?
Amemsaidia kumtoa kwenye muziki.
Hapana, ni pesa ya Harmonize ndio imemsaidia kumtoka kwenye muziki. Harmonize sasa asindo iomba ile hela.
Alikuwa hana.
Wewe ukienda benki una hela, unafunga biashara una hela, unanunua makamera.
Alikuwa analipia kila kitu yani.
Afu ile nani kailipa?
Si Diamond.
Ah, mpumbavu ni nini wafundisha? Nani amelipa ile hela baadaye? Sasa kama leo unaenda benki unataka kufungua biashara.
Ndio.
Unakwenda benki unapewa hela, unafungua biashara, biashara inakuwa kubwa huko. Alafu baadaye unalipa.
Alilipa alichotumia.
Alipa
Ngoja ukauka kweti. Msikize mwandishi mzuri kutoka Manara TV. Amelipa?
Alichotumia.
Sasa unasemaje umekuja kumsaidia? Mwambino hawezi kumsaidia mtu. Hawezi kumsaidia mtu. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama.
Kwa hiyo Harmonize
Kaenda Dubai, unajua kama Dubai kanunua nyumba?
Harmonize.
kasaidiwa na nani?
Eh?
Kasaidiwa na nani?
Kasaidiwa na pesa zake.
Sio pesa zake
Pesa zake ndo zimemsaidia ambazo amempa Mwambino.
alikuwa signed by WCB ama alikuwa signed by
Awe amekuwa signed, hajawa signed, ni pesa zake ndo zimemsaidia. Na hii naomba mweke very clear. Hatuna mtu ambaye ataisimama kusema amemsaidia Harmonize. Labda ni mimi peke yangu.
Kwa hiyo Mwijaku nataka kutuambia kwamba Diamond alikosea kudai fadhila.
Sio kusema ilipaswa lazima alipwe hela yake. Ilipaswa lazima, hata Mbosso nimwambie anakaa kaa tu hivi, ajikusanye alipe hela, ataendelea kusimangwa kutumiwa kama vivid example na Mwambino mpaka alipe deni.
Lakini Mwijaku, mbona tumemsikiza Rayvanny alilipa B.3 na hajawahi kuwa na kinyongo chochote kama ambacho.
Sasa wewe ushamwona Mwambino mdomoni Rayvanny mdomoni mwa Mwambino. Mwambino naye ana watu wa kuweka mdomoni. Mwambino ana watu wa kuweka mdomoni ili aende.
Okay. Watu wanajaribu kukumbusha ile video ya Da Live aliyopiga show Harmonize akisema kwamba huyu ndo
Binadamu yote una utu. Harmonize ana utu na roho ya huruma. Ana utu na roho ya huruma. Anakumbuka. Harmonize anaweza kupiga simu usiku akamwambia Mwijaku asante. Unauliza brother nini? Mwijaku asante. Mwijaku asante, ulinishika mkono wakati nahitaji. From nowhere anakupigia. Au anakuuliza angalia kwenye account yako. Mwijaku asante. Hivi mnajua kama Harmonize wakati Oktoba 29 watu kuna eka eka. Mnajua Harmonize mimi nipo sehemu nyingine ananipigia simu, Mwijaku, kuna hela nimedeposit kwenye account yako, jaribu kununua vitu vya nyumbani. Utampata nani mtu kama ule moyo huyu? Utampata nani mwenye moyo kama huyu?
Si friend with benefits.
Utampata nani mtu kama huyu? Ana utu. Ni nani? Nani utampata?
Sasa Mwijaku.
No, nakwambia kweli, I'm not kidding. Mimi nakwambia kweli.
Sikiza, Mwijaku nisikie.
uhalisia tarehe 29. Uhalisia kabisa.
Yule mtu ana roho ya pekee.
Sawa Mwijaku, this is a serious question and sensitive question.
Nataka nimalize kuongea nawe.
Kwanza ulimpongeza Baba Levo baada ya kwamba mbunge kwa sababu ni rafiki yako sana, mmefanya kazi nyingi sana, lakini tunataka tusikie take yako kama kwanza kama mwanasiasa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Baba Levo this time around yupo katika kesi na inasemekana endapo atakaposhindwa kesi huenda uchaguzi ukarudiwa katika jimbo la Kigoma mjini, na tuliona alikuja alipost mwenyewe akimuomba Zitto kwamba waachane na hivyo vitu kwa sababu wote wanatokea sehemu moja, washikamane waijenge Kigoma. What your view on this? Mwijaku, wewe kama rafiki.
Kwanza nikiwa kama mwanasiasa, ushindi mzuri wa ballot bwana. Yaani ushindi mzuri wa ballot. Yaani ushindi mzuri mmeweka dakika 90 mmepiga, lakini ushindi wa kukata rufaa sio mtamu. Kwa mimi nimwambie mfano mimi hapa ningevaa viatu vya Zitto, ningeshirikiana na Baba Levo.
Okay.
Ningeshirikiana na Baba Levo tuijenge, kwa sababu wote mnapambana kujenga nyumba moja. Mshapata? Ningeshirikiana naye ningeweka chini. Ikifika na 30 naanza kumkataa. Yaani 29 unamkataa, unamtengenezea hata mabomu. Make mashoti unamtengenezea kibao ili wewe uingie. Lakini kwa sasa hivi chill, soma mchezo. Alafu baadaye toka. Amwache afanye a play part yake. Unajua kila mtu anataka kuacha legacy yake. Amwache atengeneze legacy. Tena yupo kwenye Chama cha Mapinduzi. Atengeneze legacy Chama cha Mapinduzi. Yeye alishatengeneza kuna maescrow yale manini.
Alionyesha uwezo wake Zitto, mwache naye aonyeshe maisha ni kuachiana. Atulie naye.
Ni kweli mmeficha sana siri kwamba Angela walimlaghai kwamba atamtibu mgonjwa.
Kwani anajajua salinunuliwa gari na Zuchu? Kwani kuna mtu asijue?
Iko wapi kwanza? Iko wapi kwanza?
Gari yenyewe alipokonywa. Iko wapi? Alipelekewa gari hujaona wewe? Yaani wewe una unafiki.
Na tulikuwepo
Alipewa gari, of course.
Alipokonywa. Ibra alipewa hadi mwanasheria.
Eh bana.
Alafu sasa uzuri Harmonize ni smart. Akawapisha hivyo, wakapita wakaanguka pap. Yeo wao walijua Harmonize atakomaa na bilioni, akawapisha akamwambia nenda mdogo wangu. Kwa hiyo wale
Hapo watu kuna watu hawajaelewa, Ibra alipelekewa mwanasheria na Diamond ili iweje?
Ibra alipewa mwanasheria na Mwambino ili akomae wamdefeat Konde. Konde akausoma mchezo, alivyosikiza interview anaenda kufanya kule, akasema ah, kumbe lengo lao ni japa, akawapisha hivi, akamwambia nenda for free. Hakuna msanii anachiwa bure zaidi ya Tanzania zaidi ya
Mbona utaji Diamond, unataja Mwambino? Nataka utaje jina Diamond.
Mwambino. Sasa mimi ndio unamjua wewe huyo mtu wa hovyo, mimi namjua Mwambino, mtu wa hovyo. Mimi simesafiri naye, nimekaa naye masaa 6 kwenye ndege.
Kwa hiyo wamevunja lebo ya Konde.
Na niwaambie mwaka huu ukipinduka, Harmonize anakuja na kishindo.
Kasema lakini hana hit song.
Nani?
Yeah.
Kaeni mkao wa kishindo. Unajua mkao wa kishindo. La Tanford, Tanzania Trade and Logistics Business Forum ambayo inafanyika tarehe 13 na tarehe 14 pale Dubai. I'm so proud of you kwa sababu it's all about our life. Kwa hiyo uwepo wenu na kutokea kwenu maana mmeonyesha ni opportunity kubwa sana kwa vijana wenzetu au mataasisi au makampuni yanakwenda kupata.
Msamaha aliyokuambia Diamond juzi, mpaka sasa hivi una impact gani kwenye ndoa yako Mwijaku? Maana umesema maana umeachwa sasa hivi uko single. Tuambie, wananchi wanataka kujua ukweli kwenye hilo, maana pia na shemeji yetu ametoa tamko pia.
Masuala ya familia yangu kidogo yapo very critical, na kwa namna tulipofikia siruhusiwi kumtaja mzazi mwenzangu kwanza kwenye mtandao, hilo la kwanza, na ana haki hiyo ya kuzuia kutajwa kwenye mtandao, hilo la pili. Lakini pia lazima nisubiri upande wa pili utakaponiruhusu, kwa sababu jambo tayari limesha kwenye familia, lakini angalizo nililopewa ni kuto kumtaja mzazi mwenzangu kwenye vyombo, kwa sababu yeye sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo endapo nitafanya hapa kumtaja tena, nitakuwa tayari nimecreate kuzidi kumwekea tatizo, kwa sababu yeye sio maisha yake haya.
Sasa.
Kikubwa mimi navuta subira, naamini wazazi wanaweza wakalitatua. Kama itashindikana basi ni Mwenyezi Mungu amepanga. Ila pia naomba nitoe onyo kwa mtu kama Maimartha, anafurahia anguko la mtu, sio vizuri. Hata kama anajua changamoto zangu, labda huwezi kuwa kuanika kusema mimi nimefanya hivi, maanake kama ugumu umeniwekea ugumu zaidi. Sikupendezwa na mazungumzo yake aliyofanya. Maimartha ni rafiki yangu, ni mtu ambaye muda wote anapiga simu tunaongea. Nipo kwenye changamoto. Sio picha nzuri alifanya sasa kuzungumza mimi nimekamatwa kwa kitu gani au nimechangamoto ya kitu gani. Kile kitu unachokizungumza hujui kina react vipi kwa mwenzangu upande wa pili. Maana najionyesha mimi labda niko proud na changamoto tunayopitia. Sababu anaongea as if mimi nimemhadisia story wakati kitu sio hicho. Kwa hiyo nimuombe Maimartha, kwenye maisha ya ndoa kukiwa na changamoto ajaribu kuchill. Namuelewa sana Haji Manara kwa nini alitaka kumfungulia kesi. Yaani nimemuelewa sana. Unajua wanasema mvua kama haijakunyeshea huwezi kujua ukubwa wake.
Lakini Mwijaku hapo hapo, umezungumzia kuhusiana na Manara.